Habari yako ndugu mpenzi mtazamaji wa channel hii, kama bado hauja subscribe, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yako chini ya video hii yameandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pindi nitakapoweka video mpya. Leo ni kwa wale ambao wana matumbo makubwa pamoja na uzito uliopitiliza pamoja na matatizo mengine kama ya kutokubalance kwa hormone, pia ambao wanasumbuliwa na gesi tumboni na matatizo mengine ambayo nitakuonyesha hapa. Okay, leo tutatumia turmeric na asali. Turmeric ni unga wa manjano ambao mara nyingi tumezoea kuutumia kama kiungo cha chakula, lakini pia nataka nikwambie kiungo hiki ni dawa. Okay, tuende moja kwa moja kwenye video yetu, na kama nilivyokuambia inapunguza mafuta tumboni, inapunguza uzito, inapunguza gesi tumboni. Wale ambao wana matatizo ya hormone, wana matatizo ya tezi, pia inasaidia kuongeza kinga ya mwili. So mchanganyiko unaoona hapa ni mchanganyiko wa asali pamoja na unga huu wa manjano. Lakini kabla sijaenda moja kwa moja kwenye mchanganyiko huu, nataka nikwambie kwamba unaweza ukachemsha chai ambayo chai hii itakuwa ni ya unga huu. So ukishaichemsha chai hii inatakiwa uiweke ndani ya dakika 10. Baada ya hapo, baada ya kuiweka ndani ya dakika 10, kumbuka mchanganyiko wenyewe unatakiwa uwe na asali. So hii itakusaidia kupunguza mafuta tumboni. So chai hii usiweke sukari, weka asali. Lakini mchanganyiko wa pili ninaotaka nikuonyeshe wa asali na unga huu, chukua kiasi cha unga huu wa manjano, utaweka vijiko kadhaa na pia utaweka asali. Kumbuka kama utaweka vijiko 4 vya unga huu, utatakiwa kuweka pia vijiko 4 vya asali. So utaichanganya na utaiweka kwa muda wa saa moja na itakuwa tayari kwa matumizi. Na mchanganyiko huu kumbuka, unaweza ukatumika kama jamu, unaweza ukaitumia kama kwa kulia mikate pamoja na vitafuno ambavyo vinafaa kuliwa kwa kutumia kwa kuchanganya na jamu. So kutumia mara kwa mara mchanganyiko huu utakusaidia kuchoma yale mafuta tumboni, pia utabalance hormone wale ambao wana matatizo ya hormone, pia utakusaidia kukuza kinga ya mwili. Asante kwa kutizama video hii, tafadhali subscribe.